Assemblies of God, Gospel Church International, which is held here at Ilomba. And we believe that by joining us, God is going to manifest His power to you wherever you are. Amen. Though we have a problem of the language, I'll be using to preach in Swahili, but in some moment I'll be coming to you for the English. And I know the Holy Spirit is so faithful, He's going to interpret for you so that we may have one accord as we preach this word of God. And may God bless you for following us. There are many women here. You can see them. They are enjoying themselves being here. So may God bless you. I hope this congregation is going to be a blessing to you, and may God bless you so much. Watu wa Mungu awabariki. Usijali. Hallelujah. Ujumbe mwingine. Leo tutazungumza ujumbe wa kinabii. Mwambie mwenzako leo huyu jamaa ni nabii. Mwambie huyu ni nabii. Lile somo letu lile la jioni linaendelea jioni. Nataka nikupe unabii wa kitabu cha Amos. Tembea nami kwenye unabii huo. Amos sura ya 8. Amos sura ya 8. Amos sura ya 8. Mstari wa 11. Mstari wa 11. Ninaomba
Amos 8 mstari wa 11 unasema. Amos 8 mstari. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Sawa. Sawa. Sawa.
12.
Endelea.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. 13. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama iishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena.
Inatosha. Haleluya. Haleluya. Amos anaelezea dunia ambayo hata yeye mwenyewe hajaiona. Hajaiona. Watu waniunge mkono kwa kutabasamu kidogo alafu waseme amen. Anasema siku hizo wakina mama wazuri na mabinti wazuri watazimia kwa sababu ya njaa ya neno, watazimia, watazima kabisa, maana kiu itakuwa ni kubwa mno ya neno, hawatakuwa wafanye nini. Sasa wakati huo ilikuwa ni zamani kabisa, nabii anazungumza ulimwengu ujao. Nasikitika kusema ulimwengu huo sasa tumeisha ufikia, ulimwengu ambao neno la Kristo halipo, halipo. Kila eneo ukienda yamejaa mawazo ya watu, zimejaa fikra za watu, yamejaa maneno ya watu, yamejaa mawazo ya wanadamu. Neno haliko. Kila ukienda.
Hukuti neno, unakutana na mawazo ya nabii, unakutana na mawazo ya mchungaji. Hahubiri neno. Sasa hivi ni makanisa machache mno ambayo ukiingia unalikuta neno la kweli la Mungu, machache mno. Na mengi ya makanisa, na nasikitika kusema hata wachungaji wa Kipentekosti wamechukuliwa na upepo huo, kwa sababu asipofanya hivyo maisha yatakuwa magumu, hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo inabidi atafute ujanja ujanja, ajaribu atafute akili akili ili aishi. Nataka nikupe tahadhari, mtumishi wa Mungu. Hizi ni nyakati mbaya. Neno la Kristo halihubiriwi sasa hivi. Unashangaa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani, tulikuwa na mwalimu wa kwaya yetu Ufunuo, alikuwa anaitwa Mwalimu Mwampamba. Mwampamba alifariki. Wa zamani pale kanisani wa Ufunuo Ufunuo wanamjua. Mwampamba alituleteaga wimbo, alikuwa anaimbisha kanisani pale. Alituletea wimbo anasema, kashetani kadogo kadogo. Kashetani kadogo kadogo. Alafu namalizia kashetani kadogo. Kashetani kadogo eh? Yaani mtu aliyepambana vita mbinguni na amekokota theluthi ya malaika. Wewe muuza madafu, wewe mwenye damu na nyama, unasema kadogo. Una akili hizo kweli? Yaani mtu amepambana na muumba mbingu na nchi na amechukua theluthi ya malaika, ameondoka nao, ameweza kushawishi. Halafu unakuja wewe muuza mandazi mwenzako unasema yaani kashetani teke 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 kule. Kuna tofauti kubwa sana kati ya neno la Mungu na hamasa. Kuna tofauti. Na I want to let you know. Sasa hivi nataka niwaambie, sasa hivi watu wengi waliosoma masuala ya saikolojia na masuala ya mass communication wanaweza kuwa wachungaji. Wanaweza kabisa. Na ni wengi wapo mpaka sasa hivi. Na hata kwenye simu zenu humo ndio mnaowaamini, ndio waliojaa. Lakini ukweli wanachokisema sio neno la Mungu. Sio neno. Sio neno. Wanachosema ni masuala ya kisaikolojia. Anakuangalia, anajua unahitaji nini, then he speaks, anaongea kwa ajili yako. Sio neno. Sio neno la Mungu. Wengi wamejaa sasa hivi mitandaoni, wengi wamejaa. Wako kibao. Hata mngeza, yaani ningekutajia kwa majina ungesema wengi wanachanganya neno la Mungu na ubatili. Mmewajaza kwenye nyumba zenu. Ndio maana kiroho hauendelei, ila unavutiwa tu. Nitakupeleka mahali, tulia hivyo hivyo. Tulia tu. Wengi wamejaa, wengi wamejaa tu. Wamejaa. Wanaume kwa wanawake wako kibao. Wanajiita wachungaji, wanajiita mitume, manabii, walimu, wainjilisti. Wamejaa sasa hivi wengi kibao. Lakini wanachokituma kwa kanisa sio neno. Kinachoenda kwa watu waliokusanyika sio neno. Sio neno. Ni akili za kusomea shuleni. Wameteka mawazo ya wengi. Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti kubwa kati ya mhubiri wa neno na motivational speaker. Kuna tofauti kubwa. Unaowasikiliza wengi motivational speakers wamesomea kukumotivate. Halafu nilikwambia juzi, ngoja nirudie ile falsafa ya imani. Nilikwambia falsafa ya imani inasema ukikuta mtu anataka neno lifuate mawazo yake, huyo sio mtu wa Mungu. Women
Hawaelewani kabisa mpaka kwa washirika.
Kwa
Cha ndani ni maneno ya wachungaji.
Hapa kuna kwaya nyingi Ilomba na Mwanjelwa, sio? Kuna kwaya nyingi, sio? Angalia kwaya ambazo zimejaza maneno ya watu, sio ya Mungu ndani. Kama ziko mbili hapo kanisani utafikiri ugomvi.
Wote wanamtumikia Mungu mmoja, mchungaji wao mmoja, washirika mnaowaibia ni wale wale, lakini wanavyopambana.
Yaani hii hapa nitolee mfano za kwetu za Mwanjelwa. Ufunuo wanataka waiangushe parapanda. Parapanda wanataka ufunuo ianguke. Yaani unakuta mimi nashaka Debora namsikia mtutie moyo, nyinyi wenyewe mtiani moyo, si mnawashika tu mnavuta. Washirika jamani, hata Baraka juzi alikuwa anashuhudia Jumanne iliyopita ile nilihubiri Mwanjelwa pale, mchungaji alinipa kuhubiri. Anasema tulikuwa sijui wapi huko, wapi kule Utengule, walikuwa wanatutia moyo sana, tunaomba na hapa wazazi wetu mwe mnatutia moyo. Kwani kwa mfano mungeanzisha nyinyi wenyewe kwaya kuu inapoimba Paradiso, Parapanda, sijui Ufunuo, zote zinasimama. Ungehitaji washirika wa kazi gani? Sasa nyinyi wenyewe inaimba Ufunuo, Parapanda wamefanya hivi. Na mwalimu anaenda kwa mpiga vyombo, badilisha wimbo, badilisha. Unaona wenzetu walivyoimba wimbo mkali hivi. Jamani, nimekuwa mwalimu wa kwaya miaka zaidi ya 25, naelewa. Neno la Kristo linashughulikia kwanza rohoni, Mama Baraka. Au likikushughulikia, yani linakuponda ponda, sasa nasema linagawa mafuta, nafsi na kila kitu. Linakugawanya, unakuwa mtu mwingine kabisa. Hata kwa mume wako linakufanya unamuelewa.
Hilo ni neno. Lakini nasikitika kusema siku hizi kuna shida sana ya neno. Kilichojaa ni mafanikio tu. Na mfanikiwe. Hata sisi tunapenda tufanikiwe, lakini kwanza ndani.
Amen.
Kwanza wapi? Kwanza wapi? Ndani. Kwanza wapi? Ndani. Kwanza wapi? Ndani. Hiyo ingine nitamalizia kesho, niachie hapo. Kwanza ndani.
Haleluya.
Halishughuliki na mambo ya nje kwanza. Lenyewe linapambana kwanza na ndani.
Sema amen.
Maneno ya watu yanakushawishi ufanikiwe nje. Ndio wanasema pokea gari, pokea barabara.
Wewe barabara upokee upeleke wapi?
Pokea barabara.
Pokea barabara. Wewe ni serikali.
Okay. Mambo ya nje tu. Lakini kitabu kile cha akasema mpenzi kwa Gayo. Kwa Gayo. Na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya yako kwanza kama roho yako inapofanikiwa. Hilo ni neno la Mungu linataka kwanza roho yako ifanikiwe.
Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Watu ambao wanahubiri maneno yasiyo ya Mungu wamewaaminisha watu kwamba ili waonekane wamefanikiwa wawe na material thing. Yaani wawe na magari, wawe na pikipiki, wawe na baiskeli. Hao ndio wako wamefanikiwa kiroho. Neno la kweli la Mungu linataka kwanza wafanikiwe rohoni kwanza. Wakifanikiwa rohoni, mafanikio yale yajitafsiri nje. Wengi waliofanikiwa nje kabla ya rohoni, Pastor, unapenda nimwambie? Ndio wale ambao wanasali makanisani na ni wazinzi, wanatongoza washirika. Wakumongo ana hela, si amefanikiwa nje, ana hela nyingi. Kuna kadada kana yuko hapo anaimbisha hapa. Njoo. Sio yeye, namtolea mfano tu. Sio mfano. Anashika anaimbisha hapa. Na shetani anaona aka kananisumbua. Alafu kuna mtu mule limebarikiwa nje, ndani halijabarikiwa. Aka kanatuimbisha hapa enita. Linajitokeza li mtu kwa kuona nibariki sana. Shika 50,000. Anampa 50. Dada anaenda juu. Oh, haleluya.
Hapa. Njoo Kastela. Nalo lipo kanisani. Binti wa watu anaona huyu lakini mbona ni wa kanisani? Alafu ni mtu mzima ana familia. Ngoja niende tu. Huyu Kastela. Agiza unachotaka. Unanibariki sana. Shetani nimewambia sio kadogo kadogo. Akili za shetani ziko kiwango cha juu mno. Haanzii kama unajua, ngoja niwaambie ukweli. Shetani sio mweusi kama wanavyomchora wazungu. Shetani ni mzungu pure. Sorry to say that for those white men. Sorry. Lakini shetani ni mweupe, ni mzungu. Kwani maandiko yanasemaje? Si ni kama malaika wa nuru? Sasa alafu Yesu, yule Yesu mwanadamu ndio alikuwa Mwarabu mwenye asili ya Afrika. Wazungu wajanja ili kutufanya sisi wadhaifu, shetani wanamchora mweusi. Maandiko yanasema Lucifer alikuwa kama nyota ya asubuhi. Ni swala la wewe kuelewa tu. Wanamchora mweusi. Wamewadhoofisha watu. Nadhani shetani mbaya. Shetani sio mbaya. Ukitaka kujua shetani sio mbaya, angalia wanaofuata walivyo wengi. Shetani mbaya. Bila neno la kweli hata wewe shetani unamfuata. Shetani ni kijana mwenye mvuto. Acha kabisa. Shetani. Yeye. Ukitaka kuona mvuto wa shetani, nenda kanisa. Nenda hapo Mbeya Pasili hapo. Si unataka kujua uzuri wa shetani? Nenda pale. Ukaone watu watenda kazi wake wanavyodunda pale. Ha? Ha? Sasa nikawaambia wazungu msitudanganye. The devil is a black. Sio black. Yeye ni mzungu. Sasa why? Unajua wazungu kila kitu kibaya wanatutupia sisi. Kila kitu kibaya wanatutupia sisi. Siku moja akapita nzi wa kijani wale wa chooni. Na mimi nikasema this is English fly. Huyu ni nzi wa kizungu. So why? This is a toy. Huyu nzi ni wa kwenu, si mnaona alivyo mnene? Ana rangi nzuri ya kijani kama cha jeshi. Huyu ni nzi wa kizungu. Tunataniana nao, si ni marafiki zetu. Lakini nataka kuambia neno linataka kwanza ubarikiwe ndani. Kwa hiyo neno lolote la kweli la Mungu ambalo limeadimika siku hizi linakuja kushughulikia roho yako kwanza. Sasa roho yako ikifanikiwa, hata ungekuwa milionea utafagia chooni. Hivi mwaka tulikuwa wote Kongo ya mara pili. Tulikuwa wote. Hatukuwa wote. Pendo, tulikuwa wote Kongo ya mara pili. Wewe niwaambie, watu ambao wamebarikiwa kwanza rohoni. Waliobarikiwa kwanza wapi? Ambao neno limefanya kazi. Tulikuwa Kongo, hawa walikuwa huyu hapo mmoja wapo mwenye miwani. Ameanza sasa hivi na mimi nashangaa amevaa. Nilimwacha avae. Ndio mabadiliko yenyewe. Maendeleo. Tukapokewa mpaka wa Kongo na Rwanda pale. Mahali panaitwa Ruhengeri. Tulikuwa wachache, siku 15 sijui, I don't nimesahau. Upokeaji wake ndio ile alikuwa anaongea askofu hapo kuhusu kufanikiwa. Wamama mkifanikiwa, aibu ya kanisa imeondoka. Sasa ngoja niwape mfano ambao ulitutokea sisi na huyo dada yuko hapo, mnaweza kumuuliza. Tulienda kuhubiri Kongo. Tumefika pale Ruhengeri, tukazikuta hizi VX ziko kama 9 zimelaini hapo hivi. Tuko wachache tu, hata gari mbili zingetutosha. Zimelaini hapo. Yaani kwa mfano watu wanatoka labda Zambia wanakuja kuhubiri kwetu. Tunaenda kuwapokelea Tunduma, napo ni karibu kidogo eti. Kama karibu kidogo. Labda kama sijui wapi ndani kabisa. Hizo gari zimepanga foleni wote. Tukafika pale, tukapokewa. Naambia, ingia hapa kwa hii gari. Wewe ingia hapa. Wewe ingia hapa. Wewe ingia hapa. Msafara ukaanza. Mbele kuna gari ya polisi. Tunaenda. Tukafika pale tukagonga passport zetu. Hatusumbuliwi. Tukaingia Goma. Tukafika Goma, rafiki yangu yule pastor Lameck Nkuba akaniambia this time hamtakaa huku, kunaye mtu ameomba mkae kwake. Nikamwambia no problem, hakuna shida. Tutakaa tu. Tukapelekwa, nikaenda nikakuta kuna yadi ya gorofa imezunguka hivi gorofa nne nne hivi.
Pale. Akatubebea mabegi kwa kawaida. Tunafikiri bora ulikuwa Yesu. Akatupandisha mabegi kwenye vyumba vya ghorofa. Akasema mtakaa hapa, mtaenjoy, mtaenjoy. Nikamwambia okay, no problem. Kama huna hekima unaweza hata ukampuuza, maana haumjui. Unaona? Tukaanza kuishi. Wanaleta nyama unaacha mwenyewe. Wanaleta majibini yale unaacha mwenyewe. Ya nyama zile za porini. Safi. Sasa mimi nikawa nafuatilia pale. Yule kijana yule. Yule kijana asubuhi anakuja anatugongea mlango, wanaume wote. Anaomba viatu, tunampa. Anabrush, anabrush, anatuwekea mlango. Anaenda kanisani, anafagia chooni. Kanisa linaitwa WTM Sepakla Sus. Anafagia chooni. Nikawa namfuatilia. Siku moja akasikia kwamba huyu kiongozi wetu ana jina kama lako na mke wako wanafanania na majina, akanitafuta. Baadaye nikamwambia yule mchungaji, nataka kwanza nijue hapa tunapokaa ni kwa nani? Neno linabadilisha kwanza ndani, sio nje. Neno la kweli, neno la kweli. Mchungaji akasema, hiyo sijali. Kesho asubuhi nitakupeleka ofisini kwake. Pale tulikuwa tunakaa, wamepanga Wahindi, Waarabu, Wachina, Wazungu wako kwenye magorofa haya. Ni mengi. Asubuhi kweli akasema, na yeye mwenyewe anataka muonane wewe na mke wako na yeye na mke wako. Twende ofisini kwake. Tukaenda. Nikafikiri, labda kuna kufika mle ndani. Nikaona mle ofisini, hiyo ofisi yenyewe inatisha. Alafu kuna picha yake pale hivi. Nashukuru watu kumdharau. Nashukuru. Ni huyo huyo kijana aliyekuwa anatubrashia viatu, aliyekuwa anaenda kufagia choo, ndio mwenye zile gari zote, ndiye ambaye anatuhudumia kila kitu. Ni multimillionaire. Anafagia choo, anabrush viatu vya makabwela. Lakini neno likianzia nje asingeweza kufanya hivyo. Asingeweza. Ndio maana neno la kweli lazima litransform, lazima liwe ni roho. Lazima liwe ni roho. Na kwa nini neno ni roho? Sasa neno la Mungu lazima liwe linaishi. Lazima litembee na mtu kokote aliko. Kama unahubiriwa, unarudi nyumbani, dhambi na kusumbua, ulichohubiriwa sio neno, ni maneno. Sasa neno ni roho, tena ni uzima. Maana yake nini? Maana yake neno linatembea na mtu popote anapoenda. Yaani akihubiri Mwakanyemba kanisani, neno lile linaishi na watu mpaka nyumbani, mpaka sokoni, mpaka ofisini, mpaka shuleni, maana lenyewe ni roho. Unaenda kanisani, unarushwa, yani watu wanaruka mpaka karibu wagonge bati. Alafu wakitoka pale nje, kilichokuwa kinahubiriwa huko hakipo, waishasahau. Kwa sababu gani? Mlikuwa mnaambiwa maneno ya wataalamu, lakini sio neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Ndio maandiko yanavyosema, maana neno la Mungu li hai, li hai, linaishi. Ndio maana waraka wa tatu anasema, nasi twajua ya kwamba yeyote aliyezaliwa na Mungu kwa neno hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Sababu ule neno lililo hai linakaa ndani yake, linaongea. Ukikaa tu na hiyo Biblia bila kuelewa uhai wa neno, ni kama una gazeti. Ndio maana hata walevi wanayo Biblia, wanayo hawana? Waganga wa kienyeji, wachawi, wamalaya, imewasaidia. Usipotafsiri ukabadilisha neno ili kuwa roho, andiko Roho tena ni uzima. Sasa nawauliza swali sasa, asante. Hebu pima kwa mara ya mwisho, mama Mwakatage, mama kiongozi, mlisikia lini neno la uzima kwa mara ya mwisho? Nyinyi wakina mama, ngoja niwaambie, kuna misisimko mingine mnapata sio kwa sababu ni neno, ila tu kwa sababu mtu amegusa kile kinachokusumbua, wala sio neno. Unasisimka. Anatoa namna, anajifuta, namshukuru Mungu, anatoka tu hapo nje. Alafu wewe Mama James, deni langu. Yaani huyu kweli alikuwa analia, alikuwa anatoa machozi, neno limeenda ndani yake, anatoka nje hapo ameshaanza kukumbuka madeni. Neno kukumbuka madeni. Kutakuwa kuna njaa sana ya maneno ya uzima, maneno ya kweli ya Mungu hayatapatikana. Neno kwa kuwa ni roho. Unajua matatizo mengi makanisani, nisikie hivi, makanisani matatizo mengi yanakuwa ni endelevu kwa sababu tunashughulikia matawi, tunaacha na mizizi yale na shina lake, tunaenda kushughulika na matawi. Na ngoja nikwambie, chochote unachokipitia kwenye ulimwengu wa nje, outer rim, kina asili yake katika inner rim, kina asili yake katika ulimwengu usioonekana. Narudia, chochote unachokiona kwenye ulimwengu huu unaoona huu kina asili yake kwenye ulimwengu usioonekana. Shida yako ulionayo imeanzia kwenye ulimwengu usioonekana, huku imetoa matokeo. Sasa kwa kuwa hatujui kazi ya neno, tunashughulika na matokeo. Haleluya! Hawa tunaowaita motivational speaker, wanaotengeneza makongamano sio ya mahusiano ya ndoa, hao wanashughulika na matokeo, hawawezi kutibu, hawawezi. Sisemi msiende, watakuja hata wiki ijayo Tugimbe, katoeni hela 40,000 sijui elfu ngapi, hela mkatoe, ila mimi natoa jasho hapa, mnaniangalia usoni. Katoeni kule mkaliwe, katoe, lakini hamna kinachotokea. Unajua ni kwa nini? Wanashughulikia jambo la nje. Neno la Kristo ni roho. Sasa lenyewe likiingia ndani yako linaenda kushughulika na roho iliyomo ndani yako, alafu likiisha ishughulikia, angalia huo mtiririko, roho inaenda kwenye ufahamu wako, ufahamu unaenda kwenye muscles zako, kwenye misuli, ndipo badiliko la kweli linatokea. Narudia, neno kwa kuwa ni roho tena ni uzima, likihubiriwa neno la Kristo la kweli linaenda linashughulikia roho inayokusumbua ndani, sio nje, ndani. Kama wewe ni mchawi, neno la Kristo la kweli likihubiriwa linaenda linapambana na roho yako ya uchawi iliyoko ndani, sio yale matokeo ya kuroga. Kile kilichoko ndani yako. Neno likishakishughulikia linatoa tafsiri kwenye akili, into your mind, alafu akili zinatoa tafsiri katika mwili wako, mwili unatii.
Hatari.
Zama hizi neno la Mungu la kweli ni adimu mno, na wewe ambaye umepata neema unaweza usielewe, ukaona pale unaposali hapafai, ni kwa sababu huelewi, haujui jinsi Mungu alivyokupendelea, haujui jinsi Mungu anavyolinda moyo wako usije ukaharibika, haujui.
Ni adimu baba.
Unawaza na mimi ningekuwa kule, tena wana magari, wana TV, wana wewe, kilichoko pale ni neno. Tito Soma.
Tito 2:15 nitasoma.
Sawa, alafu wewe fungua Timotheo wa pili 3:16.
Nena maneno haya, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye.
Niliwaambia sitaki maneno yangu, nataka Biblia ndio hiyo. Nena maneno haya ya Mungu, wakaribie kwa neno, waonye kwa neno, asiwepo mtu anayekudharau. Wamama, Mungu atusaidie sana.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Timotheo wa pili 3:16. Sawa sawa. Kuwaadibisha ili mtu amekamilishwa apate. Amina. Neno lazima liweze kuonya. Sasa nakuuliza, jumbe mnazozisikiliza siku hizi kwenye TV, kwenye redio, zipo jumbe zinazokuonya? Zipo jumbe zinazokukaribia? Zipo jumbe zinazokuambia hapa umekosea? Kama hazifanyi hivyo, hiyo ni motivation speech ambayo hata mlevi anaweza kuitoa. Ngoja niwape mfano, wachungaji watanisaidia. Kama kuna kipindi kina makongamano mengi ya mahusiano ni hiki. Yaani ukienda kutakuwa na kongamano, anakuja Chris Mauki, sisi anakuja kuelewesha. Umeeleweshwa sana, umebadilika nini? Sasa sifa kubwa ya neno ni hii hapa. Sema amen.